Kitabu cha Danieli mlango wa 12 mstari wa 3. Kitabu cha Danieli mlango wa 12 mstari wa 3. Danieli mlango wa 2 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikie amen kubwa. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Watang'aa kama nyota milele na milele. Tafadhali naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mithali mlango wa kwanza. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza. Nasoma mistari michache ya mwanzoni. Mithali mlango wa kwanza, mistari michache ya mwanzoni. Mithali za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikirie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati tena. Upende kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, useme na wateule wako. Damu yako ya thamani ikitunenea mema, utufunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikatunenee mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi kwa pumzi ya neno lako tangu sasa na hata milele. Washindi wote waseme amen. Na tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, alipaswa kuendelea mchungaji Kalipi asubuhi ya leo, lakini amepata dharura, na mimi nasimama hapa kama mwalimu wa dharura. Haleluya. Lakini neno kuu ambalo tunaangalia bado ni kile kile ambacho mchungaji Kalipi amekuwa akisema na amekuwa akizungumza juu ya maarifa na ufunguo wa maarifa. Na hapa tunataka kuzungumza kidogo juu ya kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa katika kitabu hiki cha Mithali, lakini pia katika kitabu cha Daniel. Biblia inasema wenye hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na wale waongozao wengi katika kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wenye hekima watang'aa kama nyota milele na milele, na wale waongozao wengi katika kutenda haki watang'aa hata milele na milele. Hili ni neno la Bwana, na ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mchungaji Kalipi mara kadhaa amefundisha tangu alipoanza topic hii na semina hii, na amekuwa akizungumza sana juu ya maarifa na ufahamu na akili na busara na namna ambavyo zinasaidia utashi na utu wa mtu. Na mtu anapimwa si katika urefu, wala si katika wembamba, wala si katika uzuri. Mtu anapimwa si tu katika elimu alionayo peke yake au wingi wa vyeti Alivyo navyo tu peke yake vya darasani, lakini understanding, ufahamu, hekima, namna ambavyo ana uwezo wa kureason ni vitu ambavyo mtu anaweza akapimwa kwavyo. Na asubuhi ya leo Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni kitu gani tunapozungumza juu ya maarifa? Tunasema wale wenye haki wanaotafuta uso wa Mungu watang'aa kama nyota milele na milele. Na Biblia inasema pia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na ninazungumza na wacha Mungu wachache hapa, hao walioko hapa na wale walioko mahali pengine pote duniani ambao wanasikia pengine sauti hii. Kuamka asubuhi kila siku kuja nyumbani mwa Bwana ni chanzo cha maarifa katika maisha yako. Mimi sijui kama naongea na watu wanaonielewa, wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Inua tena mkono wako mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu afungue vipawa. Mungu afungue vipawa na karama na neema kwenye maisha ya watu. Na Mungu alete maarifa ya kipekee kwenye maisha ya kwako. Maarifa ambayo yataleta majibu ya muda mrefu katika jamii ulionayo sasa na ile itakayokuja baadaye. Ni maombi yangu Mungu akupe kitu cha maarifa kitakacholeta suluhisho duniani. Na mimi ninawaona kama watu ambao mtaleta majibu duniani na wala sio watu wa kuuliza maswali duniani. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wanaelewa kile ambacho nazungumza asubuhi ya leo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mabibi na mabwana, unaweza ukaniuliza, Mchungaji Kimaro, unataka kuniambia maarifa ya namna gani ambayo ninaweza nikawa nayo katika maisha yangu? Acha nikwambie jambo moja. Leo hakuna teknolojia ambayo imekuwa imerahisisha maisha ya mwanadamu, imeunganisha dunia, imeweza kuleta mahusiano, imeweza kusababisha dunia pengine ikawa karibu kufikika kila mahali kama teknolojia ya ndege. Hakuna teknolojia au maarifa ya ambayo yamefikia kama maarifa ya ndege leo kwa katika vipimo vya maisha ya kawaida na katika urahisi wa maisha ya kawaida ya mwanadamu. Lakini ngoja nizungumze, niseme na wewe hivi leo. My God. Kwani mimi na hivi vyombo tuna ugomvi jamani? I don't know. Lakini acha niseme hivi leo ya kwamba maarifa yoyote ambayo yanatokana na connection ya kimbingu kwenye maisha ya mtu yana majibu katika society, sio ya muda mfupi, ya muda mrefu. Hallelujah. Hakuna namna ambavyo mtu angeweza akatoka mahali fulani kwenda mahali pengine na ikaweza kurahisishwa kwa kiasi hicho. Lakini kama si tu watu wachache waliopata neema ya kumcha Mungu na kutafuta uso wa Mungu, na Mungu akaiangalia hiyo nyumba akairidhia, na teknolojia na maarifa vikatenda kazi ndani yao. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na mimi ningetamani asubuhi ya leo tunapoingia kwenye maombi ambayo tunaongozwa na Engineer Goodluck hivi punde, ambayo utapata nafasi ya kuombea maarifa kwako, lakini maarifa pia hata kwa uzao wako. Mungu akupe neema ya kutembea katika neema ya kiwango cha maisha ya maarifa. Nilishafundisha hapa ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, asema Bwana. Niliwahi kufundisha hapa mwaka huu tu, miezi michache iliyopita.